Poa kabisa.
Hali yako?
Nzuri.
Hongera sana kwa hiki ambacho umeachieve leo. Labda tungependa kufahamu ni graduation ya ngapi?
Hii ni graduation ya pili ya kutoka katika chuo chetu cha urembo Emish Training Center. Yeah.
Nimeona kuna warembo, sijajua kwa haraka haraka kuna watoto wa kiume ambao wapo kwenye chuo hiki.
Hapana, kwa sasa hivi hawapo. Yeah, ni wanawake, wasichana, hivyo wanawake sana.
Ni vitu gani ambavyo mnaviangalia kwenye training yenu hapo Emish?
Kwenye training center yetu tuna mafunzo mengi ambayo tunafanya, makeup, kusuka, kubana nywele, kubana malemba, tuna mambo ya decoration, tuna mambo ya keki, home decor. Yes, tunafanya mambo mengi Emish Training Center.
Yeah.
Yeah.
Mimi na swali hapo. Kwa nini inahusisha wanawake sana na sio wanaume pia kwenye mambo haya ya beauty na kuhakikisha wanafanya makeups? Kwa sababu tunakutanaga na wanaume wengine pia wanafanya makeups, lakini hatujai kuwaona kwenye hizi training zenu ambazo mnazifanya.
Kwa sasa hivi tumeamua kudili sana na wanawake. Ya, kama unavyoona rais wetu, yes, kwa hiyo sisi tumeegemea upande ule kwa sababu wanawake ni watu ambao wakisimama wakifanikiwa wao, ina maana wana uwezo wa kusaidia wengi zaidi. Yeah.
Kuna utofauti gani chuo chako na vyuo vingine? Kwa sababu tunaona vyuo vingi vya urembo watoto wasichana wanasoma, lakini mwisho wa siku hawana pa kwenda kufanya kazi. Sasa sijajua wewe una taratibu gani baada ya wahitimu wako, labda unawatafutia sehemu ambazo unazijua nzuri na wakaendelea na elimu yao walioipata.
Tofauti ya Emish Training Center na vyuo vingine, kiukweli kuna tofauti kubwa. Cha kwanza ni ada. Ada zetu ni nafuu sana kwa sababu tumeruhusu wanafunzi kuweza kulipa kwa awamu, which sehemu nyingine hawawezi. Tumeruhusu ada zetu kulingana na package zetu. Mtu imagine unaweza kuja na 20,000 na ukaanza masomo yako, then ukawa unatoa 10,000 kila siku. Hiyo ni kitu ambacho hakifanyiki kwenye chuo chochote, kwa sababu tumeangalia vijana wa Kitanzania ni namna gani wanavyoteseka kwenye swala zima la ajira. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hivyo ili kuwakomboa wasichana, wanawake kiujumla. Na pia Emish Training Center haipo tu kufundisha, huwa tunawatafutia kazi kwa sababu Emish Training Center pia ni maagent wa wafanyakazi wa saluni. Kwa hiyo mtu kama akiona direct anakuja anatafutiwa kazi, kwa automatic anakuwa anapenda kuja kwa sababu anajua kabisa nikimaliza mafunzo yangu miezi mitatu, nikienda field mwezi mmoja, nina uhakika wa kupata ajira.
Mwaka jana ulisema kwamba utawasaidia watoto wenye uhitaji.
Ndio.
Kwa sasa hivi pia unafanya hivyo?
Ya, katika kitu ambacho Emish Training Center imeweka kipaumbele ni kuwasaidia wenye uhitaji. Mwaka jana tulifanikiwa kuwasaidia wenye uhitaji wawili, lakini mwaka huu pia tumefanikiwa kuwasaidia wenye uhitaji kwenye upande wa wenye ulemavu, changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo tunao watatu ambao mwakani wataanza kozi ya mwaka 2023.
Umesema haya ni mahafali ya pili.
Yes, yani mahafali.
Wale wa last year waliomaliza wote wameshapata cha kufanya au wapo tu mtaani?
Asilimia kubwa wameshapata cha kufanya, asilimia kubwa. Yaani unapotoka Emish Training Center, kwa sababu mafunzo yetu ni ya uhakika na sisi hatufundishi tu ili mradi, tunahitaji kumkomboa yule kijana, yule mwanamke aondokane na hali ya umasikini. Na ndio maana tuko straight sana katika ufundishaji na sheria zetu kidogo ziko tofauti ili kumfanya mwanafunzi awe makini anapokuwa darasani, kwa sababu huwa tunawaambia katika urembo kuna fursa nyingi nyingi sana ambao huwa mimi nawapa mfano. Mimi nilipotokea, nimetoka katika changamoto nyingi sana, lakini nikajifunza kwenye mambo ya makeup, nikawa na saluni yangu, nikajiangalia. Kuna changamoto unakuta mtu amemaliza shule. Mfano mimi nilifanikiwa kusoma hadi form 4. Unakuta mtu amemaliza form 4 lakini labda matokeo yametoka vibaya, anaanza kupata tabu, anahangaika, lakini mimi nilifanikiwa nikapata mafunzo. Kwa hiyo naanza kumuokoa yule kijana namtengenezea mazingira kwamba asikate tamaa. Anapomaliza kidato kile cha 4 asijione kama amefeli. Kuna vitu vya kumfanya na vikamuokoa, kama kwenye masuala ya beauty, akija kwenye beauty. Kwa hiyo mimi nimejiwekea kipaumbele kwamba mtu ataniangalia kupitia mimi, nilikuwa wapi, historia yangu ikoje, na leo hii ni nani. Kwa hiyo automatic mtu anakuwa anavutiwa na iko, kwa sababu ni uhalisia wa kile kitu nafanya.
Mimi na swali hapa.
Ndio.
Nataka kufahamu kwa sababu swala la beauty linahusisha sana ngozi, yani ngozi ya mtu.
Yeah.
Nataka kufahamu mwalimu anapatikana wapi, wana professional zipi na inakuwaje kuwaje mpaka mtu anakuwa ni mwalimu wa kufundisha mambo haya.
Kiukweli Tanzania tuna changamoto ya walimu kwenye upande wa beauty. Yaani changamoto hiyo ni kubwa sana, ambapo mwaka jana pia tulijaribu kuongea na serikali tukaomba tafute namna ya kuweza kufanya hadi tupate wale maprofessional kabisa, na ndio maana sisi katika mafunzo yetu tunatengeneza mazingira ya kuwafundisha mpaka walimu watoke katika chuo chetu. Kwa hiyo changamoto ya walimu kwenye upande wa beauty ni kubwa. Ndio maana tunapambana watu wapate mafunzo vizuri kabisa ili waweze kufit katika hizo.
Tunakutanaga na watu wengi sana, labda makeup zinachuruzika na nini.
Yeah.
Kosa linakuwa kwa aliyefanya, mfanywaji, ama ni nani anakuwa amekosea?
Kiukweli kwenye kosa ni kwenye product.
Okay.
Ya product ndio inaweza ikasababisha wewe umepaka makeup, mwisho wa siku umeingia tu kwenye joto, hiyo imeanza kuchuja. Yes, hiyo ni product.
Vitu fake.
Yeah, quality. Yes.
Na kwa upande mwingine chuo chako kina boarding na watu, chuo chako kina yani boarding, na usalama ukoje?
Yes. Yeah.
Kwa sababu ni watoto wa kike wanakaa na wengine ni wasichana ambao wameshajitambua, unawezaje yani kuwalinda kwa muda wote ambao wanaweza kuwa hapo chuoni?
Ulinzi ni mkubwa sana kwa sababu pia tuna watu special ambao wanawaangalia na tuna sheria zetu za mpaka wewe kuwepo pale chuoni, tuna sheria zetu na taratibu zetu. Kwa hiyo katika hizo sheria zetu automatic tayari zinakuwa zimembana yule mwanafunzi katika kuto kufanya 1 2 3 na wale walinzi waliopo pale. Yeah.
Mwisho kabisa, unaweza kuwashauri nini mabinti ambao wengi wapo mitaani lakini bado wanajitafuta, yani hawajui, unawashauri nini kuhusiana na wasichana wengi wamemaliza vyuo na wanaenda kuendelea kupata kazi na wakaendesha maisha yao?
Kiukweli mimi cha kwanza ambacho nachoweza kuwashauri kikubwa ni kuto kukata tamaa. Yaani kama kukata tamaa ingekuwa ni mafanikio basi tungekuwa tumefanikiwa wengi, lakini ukikata tamaa ndio unazidi kuharibu. Kwa hiyo kikubwa naomba tu waamke waweze kuja kupata mafunzo ya urembo, kwa sababu kwenye urembo kuna fursa nyingi. Huwa mimi nawaambia wajifunze kwa aliyemtangulia. Anaweza akachukua labda Madam Emish ni mtu ambaye amemtangulia kupitia historia yangu, nilianzia wapi, nimetokea wapi, mpaka hivi sasa naweza nikasimama kama hivi nikaojiwa. Mimi mwenyewe I'm proud kwa sababu naelewa nilikotoka, na ndio maana nakuwa na ile uhalisia nikiongea na mtu nikimwambia, ambia wewe njoo kwenye urembo, urembo unalipa. Yaani acha kuhangaika, tengeneza mazingira haya kwa sababu unaweza kufanya kwa mfano let's say makeup. Sio lazima uwe na saluni, unafanya online.
Okay.
Kwa mfano labda kusuka, mtu unamfuata nyumbani kusuka. Yaani wewe unatakiwa kuwa labda na simu tu ambayo iweze kupost labda Instagram nini, basi hiyo ndio ofisi yako namba moja.
Na kwa nini kazi hii inaonekana ni kwa watu failure tu, kwamba walifeli ndo wakaamua kufanya?
Hapana, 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 hapana. Hii sio kazi kwa watu waliofeli. Umeelewa? Kwa mfano kama mimi ambaye nimesoma mpaka form 4 sijafeli. Umeelewa? Kuna watu ambao kwanza tukiangalia kwenye upande mwingine, ukitaka kuwa na kipato zaidi, kuongeza kipato, ni lazima uwe na vyanzo. Umeelewa? Inawezekana hata wewe umeajiriwa. Sisi katika chuo chetu tuna wasomi, tuna watu wana degree zao, lakini wamejiongeza, wamejitambua, wamekuja kupata mafunzo kwa ajili ya kujiongeza. Kwa hiyo sisi tuna watu ambao wana ajira zao tayari wapo, lakini wanaangalia okay, ngoja nije kusoma labda kwa Emish, nije kusoma mambo ya skin care. Akijua ngozi, na maana ana uwezo wa kuuza product akiwa nyumbani, anatengeneza tu mazingira ya Instagram page, anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kwenye kusoma kwenye mambo ya makeup sio failure, ni wa aina wote, na ndio maana Emish Training Center tunapokea wanafunzi aina zote, ili mradi ujue kuamini, uwe na mikono, kwa sababu mafunzo yetu asilimia kubwa ni vitendo. Kwa hiyo lazima uwe na mikono, macho, masikio, hivyo ndio vigezo. Haijalishi uko level gani, yani level zote tunazipokea. Yeah.
Mwisho kabisa, ambao ni swali la mwisho kabisa ambao tunaenda kulimaliza na kufunga maswali.
Ndio.
Mwaka jana au mwaka huu kama sikosei, mlimpoteza mwalimu hapa wa chuo, ni sawa? Au
Yeah, yule alikuwa ni mfanyakazi. Yeah.
mfanyakazi wa hapa? Sasa kupitia mahafali hii na labda mmepoteza mfanyakazi, kwa hilo mnalizungumziaje?
Kikweli kwangu mimi ni masikitiko kwa sababu nilitoka naye mbali.
Labda Emish, mnapata deals za kwenye entertainment, kwenye burudani, kwa sababu wasanii huwa wanashoot videos, kuna movies ambazo zinashutiwa, tamthilia. Kuna deals ambazo mnazipata Emish kwa ajili ya kufanya hizo kazi?
Kwa sasa hivi Zipo chache, ila tunaendelea kupambana ili ziweze kuongezeka zaidi.
Unaogopa usumbufu?
Hapana, inategemea tu.
Kwamba nitakutumia kazi ikiisha na hela itumu.
Siku hakuna.
I say, changamoto of course zipo.
Wasanii hawalipi eh?
Yaani kiukweli, mimi nimeshatumia hizo njia. Wakati ninaanza nilikuwa nimefikiria kuwatafuta wasanii, labda mtu fulani anayejulikana nimlete, lakini mimi mpaka sasa hivi kiukweli nimetumia hela nyingi sana kwa wasanii na wamenirostisha mpaka kiasi kwamba nimejikuta kabisa.
Wamekunyonya damu.
Yani kabisa, yani unakubaliana nao kwamba tufanye 1 2 3, ukishawapatia hela wanapotea, unabaki yani kabisa.
Wapigaji ni wengi sasa.
Yani unaweza ukamleta na mwanasheria na mkagonga muhuri mkataba, lakini wapi? Yani kiukweli wasanii wamekuwa ni changamoto. Nimejaribu kwa sababu katika biashara marketing ndo kila kitu. Kwa hiyo nimejaribu kupiga miguu yote, lakini nikajaribu kuingia na kwa wasanii. I say kule ni mziki mnene. Mziki mnene kwa wasanii.
Unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuja Emish Training, kuja kusoma, lakini pia wanatamani kufanya urembo, wanatamani kufanya kile ambacho umekiachieve kwa kipindi ambacho umefungua Emish na umeanza kuwafundisha vijana wengine?
Kiukweli nawaambia tunawakaribisha sana kwa sababu urembo ni fursa na urembo unalipa. Yaani asifikiri anapoteza muda wake kuja hapa, hapotezi hata. Kwa hiyo akija hapa ni lazima atoboe. Yaani mimi huwa napendaga kuongea na wanafunzi wangu, nawaambia mnaniona? Sasa hivi yani tayari nina gari, njia yangu tayari, gari ninalo. Japo bado sijafanikiwa kutimiza ndoto zangu, lakini gari ninalo, nikuliwekea mafuta tu linifikishe pale ninapotakiwa kwenda. Yes.
Tuna mgeni hapa. Habari?
Poa.
Safi tu, za kwako?
Salama, karibu sana. Leo ni Emish anafanya maazimisho kwa ajili ya kusherehekea vijana wake wanahitimisha. Una lipi la kumwambia kama mwanamke mwenzake pia?
Kwanza nimekuja kumsupport na mi kama mgeni rasmi hapa, mi ni Sada's Choice, ambao Sada's Choice Events, yes, na deal na events. Kwa alivyokuja kuintroduce kwamba natamani uwepo, kwa sababu hata katika kipindi cha wanafunzi wake nilikuwa najitahidi sana kuwa support. Wanakuja kwenye kazi zangu, najaribu kuwafundisha kwa taratibu na vizuri basi, yani kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji kuinua vijana, tunahitaji kuinua wadogo zetu ili na wenyewe waweze kukua zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Wanawake wengi sana biashara zenu kubwa sana huwa ni either kupamba ama kupakapaka makeups na nini. Kwa nini inakuwa hivyo mara nyingi?
Hapana, mimi nikikwambia nilikuwa nauza spare za magari utaamini? Serious. Mimi nimeuza spare za magari, nimeuza mpaka samaki, unaweza ukaamini? Sasa hivi nipo kwenye decoration.
Okay, unaionaje lakini kazi, changamoto zake pia?
Hamna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto zipo na ukitaka kufanikiwa basi ukubali kupata changamoto na uweze kuzitatua. Bila changamoto you can't fulfill your dreams.
Kwenye kazi zako hizo za events na catering nasikia changamoto kubwa sana ni utapeli, kutapeliwa. Yaani unapeleka order ama unapamba, mwisho siku upati pesa.
Ukitaka kutapeliwa utatapeliwa. Ila mimi sitapeliwi. Si unaweka tu mikakati. Mimi nikishaweka mikakati yangu bwana, shilingi fulani ukumbini, mimi sipambi bila hela.
Okay.
Yes, kwa siwezi kufanya kazi yako kama hujanimalizia pesa zangu. Kwa ikifanikiwa hivyo basi unafanya kazi yako vizuri. Yeah.
Basi tunakushukuru sana.
Aya, sawa.
Kila la heri.
Okay, asante.
All right.